Ili kupata video zote za zamani, usiache kusubscribe.
Miongoni mwa wageni, lakini ambaye ni mgeni kabisa katika hadhara hii kuweza kusimama. Kwa hiyo twapenda tumkaribishe Sheikh Shabani Abdi Musa kutoka Mombasa katika Al-Mahadi Al-Qadiria Al-Alawiya Al-Islami Mombasa. Yeye ni mmoja katika ile jopo la wanazuoni waliokuja mwaka juzi hapa, wale wengi wale alikuwepo ni mmoja wao. Kwa hiyo yeye ni mgeni mmoja ambaye ametangulia. Kwa hiyo kwamba fursa tukasema, tumemweleza kwamba leo huwa si siku ya kuzungumza, lakini asalimiane na Waislamu basi kupata neno moja mawili hivi, lakini inshallah uwanja wa kuzungumza hasa ni kesho. Kwa hiyo ili mmuone. Karibu Sheikh, tafadhali usalimiane na Waislamu, na inshallah kesho ndio uwanja wa mazungumzo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، hakika nina furaha mimi kuhudhuria hapa. Wakati mwingine mambo hutukuka kwa kuhudhuriwa na watu, wakati mwingine watu hutukuka kwa kuhudhuria mahala. Sasa mimi nimetukuka kuhudhuria hapa, sio hapa pametukuka kuhudhuria mimi. Nikisema hivi, ina maana ni mahali ambapo pana kumbukumbu kubwa, pana ulama wakubwa, ambapo mimi si katika ulama bali ni katika wale wa chini ambao kwamba ni talabatul ilmi. Zamani tunapokuwa mbele ya ulama kama hawa, huwa ni sisi twafaidika kutoka kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samaa tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu atuonyesha katika Al-Qur'ani mfano ulio hai ambao Muhammad hukuona namna gani Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa neno zuri ni kama mti mzuri, mashina yake yako chini ya ardhi, matagaa yake yameenea mbinguni. Mti ule unatoa matunda kila wakati, hata kama unapata mvua ndogo, lakini hutoa matunda. Mfano huu tuona ZAH-RAU ambao waliopita wameasisi mashina katika ardhi, matagaa yamekwenda juu, matunda yake yaliwa kila sehemu. Kwa hivyo hii haina haja ya kuzungumza mengi, kwa sababu falabibu takfihi lishara, ule mwenye akili ishara humtosha. Kwa hivyo insha Allah taala, kama alivyosema mudiri kwamba leo sikuzungumza mimi ni ndugu yenu, wala si shekhe si ustadhi, ni Shabani Abdu Musa, niko hapa Mombasa na Somesha kile kichache Mwenyezi Mungu alionipa, na wao wakiniita ni mgeni, ni haki yao, kwa sababu idha kanat nufusu kibaran taibat fi muradiha al-ajsamu. Assalamu alaikum.
Ili kupata video zote za zamani, usiache kusubscribe.